Mpenzi mtazamaji, karibu tutafakari neno la Mungu. Nasoma kwenye Injili kama ilivyoandikwa na Yohane sura ya 15 aya ya 9 mpaka 17. Yesu aliwaambia wafuasi wake, kama vile Baba alivyonipenda mimi, nami nilivyowapenda ninyi, kaeni katika pendo langu. Mkizishika amri zangu, mtakaa katika pendo langu, kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake. Hayo nimewaambia ili furaha yangu iwe ndani yenu na furaha yenu itimizwe. Amri yangu ndiyo hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamuruyo. Siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake. Lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi. Nami nikawaweka muende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote mumwombalo Baba kwa jina langu awapeni. Haya nawaamuru ninyi mpate kupendana. Neno la Bwana. Mpenzi mtazamaji, tunaendelea kuadhimisha sherehe ya Pasaka, na leo ikiwa ni Dominika ya 6 ya Pasaka. Sherehe ya Pasaka inaadhimishwa katika kanisa kwa majuma 7 kwa siku 50. Yesu Kristo mfufuka leo anatuambia tupendane. Amri yake ndiyo mpya, kupendana. Upendo wa Kristo unajengeka kutokana na upendo wake yeye alivyopendana na Mungu Baba. Na hivi yeye mwenyewe ameonyesha upendo kwetu sisi kwa kujitoa maisha yake kwa ajili yetu sisi. Upendo wa aina hii ndio anaotaka Bwana wetu Yesu Kristo na sisi tuutekeleze, kujitoa kwa ajili ya wenzetu, kutenda kwa faida ya mwenzetu. Sio upendo ule wa ubinafsi kwamba mimi nikutendeje tendo hilo nawe lazima unilipe. Hapana. Upendo wa Yesu Kristo anaotaka tuutekeleze ndio huo wa kujitoa kwa ajili ya wenzetu. Katika familia, baba ajitoe kwa ajili ya familia yake, kwa ajili ya mkewe na watoto.
Mama ajitoe kwa ajili ya mumewe na watoto. Watoto hasa wanapokuwa wajitoe kuwatunza wazazi wao na kadhalika. Katika jumuiya tuoneshe upendo huo kwa kusaidiana katika jumuiya zetu. Mwana jumuiya akiwa mgonjwa, wana jumuiya wawe tayari kumchangia mwenzao waweze kumpeleka hospitalini. Utakuta watu wengi wanafariki kwa sababu wanashindwa kutibiwa, lakini jumuiya haitoi msaada kutosha. Tuwe tayari kuwasaidia wagonjwa, tuwe tayari kuwasaidia wazee, tuwe tayari kuwalisha wenye njaa, tuwe tayari kuwasaidia watoto yatima. Pengine katika parokia, parokia moja itakuwa na uwezo, iwe tayari parokia kusaidia parokia nyingine isiyokuwa na uwezo. Na hata tukienda juu zaidi, ngazi ya kijimbo, utakuta jimbo lingine lina uwezo, liwe tayari jimbo hili kusaidia jimbo lenye mahangaiko, lenye matatizo, ambalo pengine halina wachungaji wa kutosha, ambapo pengine halina makatekista kutosha. Amri yangu ndiyo hii, anasema, na waamuru ninyi mpate kupendana. Tuombe ili Yesu Kristo mwenyewe kama vile alivyojitoa kwa ajili ya kutupenda sisi, na sisi tuweze kujitoa kwa ajili ya kusaidiana katika familia zetu, katika jumuiya zetu, katika maisha yetu ya kila siku. Ikitokea ajali, tuwe tayari kuwasaidia wale wahanga waliopatwa na ajali, sio kukimbilia kuwaona mifukoni mwao na kuwanyang'anya pesa zao, kuwanyang'anya simu zao. Hayo sio mapendo ya kweli. Basi mpenzi mtazamaji, tumwombe Bwana wetu Yesu Kristo kwa nguvu ya Roho Mtakatifu tuweze kutekeleza amri hiyo anayotuambia, haya na waamuru ninyi mpate kupendana. Tumsifu Yesu Kristo.